Haya, tunaendelea na hapa tutazungumza kuhusiana na elimu ya kuhifadhi misitu na kupanda miti kwa ajili ya kutunza mazingira, na tumealika taasisi ambayo wao wanafanya shughuli ya kuhamasisha wananchi kuhusiana na utunzaji wa mazingira. Na tulikuwa hapa pia tuwe naye mkuu wa mkoa wa Pwani Abubakar Kunenge, lakini kutokana na changamoto za hapa na pale tumeshindwa kuwa naye. Sambamba na hamasa hii ambayo inaendelea kuhusiana na utunzaji wa mazingira, lakini natarajiwa kufanyika maonyesho makubwa ya biashara na uwekezaji katika mkoa wa Pwani ambayo yataanza tarehe 16 mpaka tarehe 20 mwezi wa 12 mwaka huu. Dr. Judith Spend yeye anatoka taasisi ya PMM, taasisi ambayo imekuwa ikijishughulisha na shughuli za bandari, lakini pia wamejipa jukumu la kutoa elimu kuhusiana na masuala ya utunzaji wa mazingira. Dr., karibu sana.
Asante sana.
Naam, na pengine kwa kifupi tuambie tu shughuli ambazo mnazifanya, lakini kwa nini mmeamua kujikita kwenye kutoa elimu ama kuhamasisha kuhusiana na masuala ya utunzaji wa mazingira?
Asante. Kwanza napenda kumshukuru Mungu wa rehema kwa kuniwezesha kuwa hapa siku hii ya leo, asubuhi hii. Namshukuru Mungu kwa taifa letu, nashukuru Mungu kwa viongozi wetu, namshukuru Mungu kwa rais wetu, baraza zima la mawaziri, wafanyakazi wa serikali na sisi wanafanya biashara kwa kutupatia rehema ya kuiona siku hii ya leo. Mimi kwa majina naitwa Dr. Judith Philip Hosea Irungu Mhina Spendi. Mimi ni mwenyekiti mtendaji wa makampuni ya PMM. Chini ya makampuni ya PMM kuna makampuni 11 legally registered companies, na tunafanya kazi na taasisi mbalimbali na wizara mbalimbali. Kwa muda wa miongo mitatu tumefanya biashara na Wizara ya Viwanda na Biashara, Wizara ya Fedha, nina maana sisi ni wakala wa forodha, Wizara ya Kilimo, sisi tuna mashamba ya samaki, tuna aquacultures.
Ndio.
Wizara ya Mifugo tunafuga ng'ombe, kuku, mbuzi.
Sawa.
Tunafanya kazi na Wizara ya Misitu. Tumesaini mkataba na serikali wa kutunza misitu ekari takriban milioni 3 Tabora, chini ya Tabora Carbon Credit. Tunafanya kazi na Wizara ya Misitu, tuna mizinga 500 katika misitu ya Tabora. Tunafanya kazi na Wizara ya Madini kwa sababu tuna produce aggregate na leo hii niko hapa kwa sababu ya kuunga mkono sera ya taifa ya utumiaji wa nishati safi katika kujitayarisha kwa kongamano zima la uwekezaji katika kutunza mazingira mkoa wa Pwani.
Sawa. Sasa na kwa nini mmeamua kujikita kwenye, kwa sababu ulimetutajia hapo kazi nyingi ambazo mnazifanya, lakini kwa nini mmeona umuhimu kwenye eneo hilo la utunzaji wa mazingira?
Utunzaji wa mazingira ni muhimu sana katika dunia hii, na ningependa kuwaeleza Watanzania kwamba mazingira ndiyo maisha, especially tukijikita kwa umuhimu wa kutunza miti.
Ndio.
Nipo hapa kuelewesha umma wa Tanzania kwamba tunatakiwa kusapoti mkakati mzima wa maono ya rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan, ambao alitoa mkakati huu wa utumiaji wa nishati safi tarehe 1 Novemba mwaka 2022.
Lengo zima ni kwamba asilimia 80 ya Watanzania watumie nishati safi. Ina maana gani? Kwamba sisi Watanzania tunatumia nishati safi 6% tu. Kwa hiyo inachangia katika uharibifu wa mazingira. Kwani hiyo nishati ambayo tunatumia ni utumiaji wa miti na mkaa. Ukikata miti ili utengeneze mkaa, unaharibu mazingira na unahatarisha afya, uchumi na mazingira. Miti ni nini? Miti ni mimea ambayo ina mizizi, shina na matawi. Kazi ya miti ni nini? Watanzania wenzangu, miti ni muhimu sana. Ina kazi maalum duniani. Kwanza, inatupatia hewa ya oxygen. Mbili, miti inatupatia chakula. Kwa kutokana na mfumo wa photosynthesis inatoa vyakula, ndio maana tunapata matunda, wanga na vitu vya aina mbalimbali.
Sawa.
Miti inalinda vyanzo vya maji. Miti inatupatia dawa. Miti inatoa mbao.
Yeah.
Miti inatoa gundi. Miti inatoa matairi.
Kwa hiyo
Miti inasaidia kutoathiri tabia
tabia nchi, kabisa kabisa
nchi na kuibakiza nchi kama ilivyo. La sivyo, tusipotunza miti tutakuwa tunatengeneza jangwa.
Ehe. Kabisa kabisa dokta. Na kiukweli Hilda, umeona faida zote hizo ni kwamba zinatupa sasa kila sababu ya kwamba tunapaswa kupanda miti. Unajua kwa mfano hata sisi ambao tuko mjini watu wanaweza wakafikiri kwamba hatuna jukumu la kupanda miti, lakini kila mtu ana jukumu la kupanda miti kwa ajili ya kutunza mazingira.
Kupanda miti.
Lakini ndio hicho ambacho tumekuwa tukizungumza kuhusiana na matumizi ya nishati safi kwamba hata miti ambayo tunapanda ikishakuwa hutakiwi kuikata ovyo ili iendelee kutupa hizo faida ambazo dokta hapa alikuwa anatutajia. Kimsingi ni mambo ya muhimu sana kwa sababu kwa mfano ukiangalia kuna kipindi hapo Dar es Salaam kunakuwa na joto kali kweli kweli, ama jua linakuwa kali, na jua linakutandika mpaka unasema
Hata ukitafuta kivuli hukipati.
Ndiyo.
ukitafuta kivuli ukipata. Lakini hebu fikiria kama ile mikakati ambayo pengine tulianzisha huko nyuma ya kupanda miti kwenye maeneo ya Dar es Salaam, hasa kule pembezoni mwa barabara. Kuna wakati fulani mkuu wa mkoa aliyekuwepo kipindi fulani alikuwa ana hiyo kuhamasisha watu kupanda miti, lakini
Kuhamasisha.
Ndiyo.
baadaye ni kama ile hali imepotea. Lakini tunafikiria kama sisi Dar es Salaam kwa mfano tungeweza kupanda miti, tunakuwa jiji kama vile Arusha ambalo hali yake ya hewa ni nzuri, miti ipo ya kutosha na vitu kama hivyo. Kwa hiyo faida ni nyingi.
Sasa na katika hilo pia dokta, kutoa elimu kuhusiana na miti ni jambo moja na kupanda miti, lakini vipi kuhusiana na kuistawisha?
Yeah.
Kwa sababu wakati mwingine tunaona miti ambayo inapandwa inakauka, watu hawaistawishi na tunakosa ile faida zake kama ambazo umezitaja.
Yeah, kabisa.
Unadhani elimu iko kwa kiasi gani hasa?
Ninajua kwamba
Ndio.
katika maisha yangu niliyoishi sei hiyo miongo 6
Na kidogo.
na plus
Hongera sana. Hongera sana. Lakini bado unaonekana kijana. Miongo 6 na kidogo maana yake sio mchezo.
na kidogo, nimefanya jitihada kubwa sana ya kupanda miti katika kijiji nilichotoka.
Aha.
Kila mwaka natuma miche 200, 300.
Mhm.
Mimi mwenyewe nimeenda kupanda miti kwa wahanga wa mafuriko Mabwepande, na ninapenda miti.
Mm.
Lakini uelewa wa Watanzania kuhusu miti na nishati safi ni mdogo sana.
Mm.
Ninaweza nikafika nyumbani kwetu na miti asubuhi, naambia hii miti nimetoka nayo Dar es Salaam, nimepanda nayo ndege, naomba kabla sijapanda ndege chimbeni mashimo tutaipanda.
Ndio.
Naenda mpaka kesho nakuta miti imekaa pale pale.
Mm.
Bado haijapandwa.
Bado haijapandwa. Naambia haitakuwa. Huwa napenda miti na maua na kila kitu. Nyumbani kwangu na miti mingi na maua mengi. Nikipata muda naongea nayo kwa sababu miti ni nafsi.
Mm.
Miti ni nafsi kwa sababu inatulinda.
Kabisa.
Miti inaongea kwa sababu inatoa matunda. Mimi naongea na miti yangu, naongea na maua yangu kama haya.
Mm. Unakuwa unaiambia nini sasa kwa mfano?
Naambia hivi, nimekupanda wewe mwembe kwa minajili ya kutoa maembe.
Ehe. Eh. Ndio.
Nimezaliwa na babu yangu nikakuta maembe, mapera, na mimi napenda kukwea miti.
Eh.
Jitahidi utoe matunda mwaka huu.
Eh. Na inatoa.
Huwezi kuamini inazaa miembe mara mbili kwa mwaka.
We.
Na upenda, na uzungushia maji, na umwagilia maji.
Lakini unaustawisha pia mbali na kuongea nayo, kwa sababu unaitunza.
Eh.
Naitunza na hakikisha haukatwi ovyo. Kwenye ukame unapata maji ya kutosha.
Mm.
Kwa sababu najua mimi leo hii nisipohamasisha watu kutunza miti, dunia haitakuwepo.
Na kuna wengine wanasema kwamba ukiwa labda unajisikia vibaya au kuna jambo linakutatiza la afya ya akili, ukiongea na miti unajisikia vizuri.
Ukiipenda miti kwanza huugui. Mimi sijaugua malaria kwa muda ninaofahamu, kwa sababu ninapenda miti, napenda matunda.
Mm.
Nikikuta mti umepandwa nasimama nalia, kwa sababu ni hasara kwetu sote.
Kwa hiyo hii miti Kwa hiyo hii miti unadhani inakufanyia nini mpaka unakuwa huugui, yani unakuwa na mm.
Au kama kuna uhusiano pia wowote.
Najua miti yangu inanifahamu niliyoipanda, kwa sababu ninaipanda, nikikata mti wakati wa kuupanda naongea nao, we John kuwa,
Eh. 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 Mm.
Umeipa na
unaona,
Na unaipa na majina kabisa.
majina, dokta?
yote naipa majina.
Ah.
Majina mbalimbali, majina ya wajukuu.
Eh.
Mimi na wajukuu zangu 7.
Kwa hiyo pale kuna Jioni, kuna nani?
Kuna Mirembe, kuna Wantiku, jina la mama yangu, kuna jina la baba yangu.
Eh. Eh. Eh.
Miti yote na communicate nayo kwa majina.
Ndio.
Ndio maana naipenda.
Eh.
Unaona? Na nafikiria ni muhimu.
Muda unasikia lakini
Naam. Sasa umeuzungumza swala la kuipenda.
eh.
Bila shaka hatua pia hata hiyo ya kuipa majina ni katika kuleta ule uhusiano wa karibu na hii miti na kuitunza.
Yes. Ndiyo.
Bado kuna shida katika utunzaji wa miti.
Yes. Bado kuna shida kwa sababu hatujauelimisha umma vizuri kujua mti ni nini na faida zake nilizotaja chache, lakini kuna faida nyingi zaidi.
Unatunzaje miti?
Mti unautunza kwa kuupanda, kwa kujua tabia nchi ya ile sehemu kwanza. Unaona, nikienda kupanda mti Musoma, nahakikisha kwamba tabia ya huu mti ni Mdodoma, kwenye hapa utafaa. Na upanda mti kwa kujua kwamba mawese yanakuwa kwenye sehemu ya maji maji, mkaratusi unakuwa kwenye sehemu ya maji maji, lakini mnazi naupanda kwenye sehemu ambayo haina maji kwa wingi, ili mafuriko au maji yakisogea, huu mnazi wangu bado utakuwepo tu.
Mm. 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 Kwa wakati unapanda pia inabidi uangalie kwamba ni
Unaona, wakati unapanda uangalie ni ardhi ya aina gani iliyoko hapo na utautunza mti namna gani.
mm.
Kama ni maua, ua gani linakaa kivulini, maua gani yanakaa nje.
Na unajuaje sasa dokta?
Najuaje?
Mm.
Nasoma.
Mm.
Mimi professionally I am a veterinary surgeon.
Mm.
Na katika maisha yangu shuleni kwangu nilivyosoma, nimesoma masomo 53. Kwa hiyo kuna somo la agriculture na masomo kuhusu mambo ya mimea, kwa sababu nilifundishwa ili niweze kuwa farm manager.
Mm. Mm. Lakini sasa dokta, kwa Mtanzania wa kawaida ambaye labda hana hiyo taaluma, anawezaje kujua kwamba huu mti ambao anakwenda kupanda sehemu fulani ndio sehemu sahihi ambayo anatakiwa upandwe?
Huyo Mtanzania wa kawaida, kama ilivyo binadamu yoyote hapa duniani, elimu tunazipata katika sehemu tatu tofauti.
Mm.
Unapata kwa jamii elimu, unapata kwa wazazi wako, unaipata elimu shuleni, na unaipata elimu kwa mazingira unayoishi.
Ndio.
Leo hii Masai anapata elimu kwake nyumbani. Kwa hiyo sisi tunavyoishi lazima uangalie bibi anatunzaje kuku wake, bibi anatunzaje mmea ule, anaukatia wakati gani. Elimu tunaipata kila siku asubuhi ukiamka, kutoka kwenye redio, kutoka kwenye magazeti. Sasa hivi nyinyi young generation mna bahati, mna hizo simu janja. Nikikwambia huu mmea unaitwa Anthurium, haya maua yanaitwa Alamanda au Oleander, unakimbia unaangalia hii Oleander au rubber plant inaishi katika mazingira yapi?
Yeah.
Nimepewa zawadi ya mti wa rubber plant, nitautunza namna gani nyumbani kwangu, ili aliyenipa hii zawadi ya mti akija baada ya miaka 5 nimwambie, unauona mti wako, unaona mchungwa ulionipa. Kwa mfano sisi zawadi tunatoa kwa watu wetu wakiolewa, ukiona ana lendi nzuri unampatia miche ya michungwa, miche ya maembe, mche wa nini, ili naye apate kitu cha kutunza kwa faida yake mwenyewe.
Ndiyo.
Kwa hiyo elimu tunapata kanisani, tunapata nyumbani, unapata kwa wazazi wako, kwenye magazeti, kwenye redio, kwenye television. Huwezi kukaa shuleni kujifunza kila kitu. Mimi nafanya biashara tofauti tofauti kwa sababu ninapata elimu zangu kutoka kwa watoto, kutoka kwa vijana, kutoka kwa wajukuu, kutoka kwenye redio, kutoka kwenye kusafiri. Mimi ni mtu ninayesafiri sana.
Sawa.
Nikifika Hawaii naona aina ya gani ya maua anayo. Nikifika labda Easter Island, Rapa Nui, naangalia wanaishi namna gani.
Sawa.
Narudisha hiyo elimu nyumbani kwangu. Nakuja na mbegu, nikila tunda hotelini naweka mbegu nakuja kujaribu kupanda.
Sawa.
Kwa hiyo elimu ni elimu endelevu. Sio unamaliza form 4, unamaliza chuo kikuu. Kuna watu wanamaliza chuo hawashiki kitabu tena maishani. Unamwambia mara ya mwisho umesoma kitabu lini? Kwa nguvu. Tuendelee kuelimisha umma kwamba lazima wasome vitabu mpaka kufa. Mimi nina miaka kadhaa lakini nasoma kila siku.
Sawa.
Na nafundisha kanisani misingi ya Injili, misingi ya maisha bora, misingi ya kuwa na furaha katika maisha, misingi ya kufanikiwa. Na msingi mmoja wa kufanikiwa ni kutunza mazingira, kuwa mwaminifu na kuwa mtiifu katika sheria za serikali, sheria za dini, sheria za nchi na sheria za mazingira.
Na katika maonyesho haya ambayo mtashiriki kuanzia tarehe 16 hadi 20, pengine utuambie pia ni mambo gani ambayo yatajiri katika maonyesho haya.
Katika maonyesho hayo kuna uwekezaji katika mkoa wa Pwani. Na kwangu mimi hayo maonyesho ni muhimu kwa sababu tutafungua mkakati mzima wa upandaji miti katika wilaya ya Pwani katika kuunga mkono juhudi za rais wetu ya kufanya Tanzania itumie nishati safi kufikia mwaka 2034. Tutapanda miti mwanzoni, wakuu wa serikali wote watapanda miti, mawaziri watakao kuwepo na watu wengine wote watapanda miti kwa kuzindua sera ya utumiaji wa nishati safi hapa Tanzania. Sijui nimejibu swali lako.
Naam, kabisa kabisa.
Na wakati tunakamilisha, pia ujumbe wako kwa wananchi hasa katika matumizi ya nishati safi na pamoja pia na kutunza mazingira ni upi?
Okay. Narudia tena, kwa lengo zima la kuunga mkono sera ya utumiaji wa nishati safi, na hili jambo linawezekana kwamba Tanzania nzima tutatoka kwa kutumia 9% nishati safi kufikia 80% nishati safi kwa nchi nzima. Ninawaasa Watanzania wafungue akili zao na mioyo zao Na kuunga mkono hii sera kwa sababu inawezekana Tanzania kutumia nishati safi ifikapo mwaka 2034.
Na
Sisi kama wafanyabiashara tunajua kwamba inawezekana na inatoa faida kubwa sana kwa wafanyabiashara kwa sababu tutaweza kutengeneza majiko ya kutumia nishati safi. Mimi kama transporter nitaweza kutransport hayo majiko kuwafikia wananchi wote Tanzania. Mimi kama mbunifu tunaweza kubuni njia mbadala kwa ajili ya kutumia nishati safi.
Ndio.
Wauzaji rejareja wa nishati safi wataweza kupata nafasi ya kutumia kuuza hizo bidhaa. Watu wanaomaliza chuo kikuu watapata kazi kwa sababu itakuwa inatumia pesa nyingi sana. Vyombo kama Azam TV mtaweza kupata wafanyabiashara wengi wanaotangaza vyombo vya kutumia nishati safi. Nchi itanufaika, tutaweza kuuza carbon. Kama mmeshasikia carbon credit market. Kuanzia mwaka huu mpaka miaka 10 ijayo tutakuwa tumeshapanda miti mingi na tutakuwa tumetumia mkaa. Kwa hiyo nchi kama nchi kwa kutumia misitu tulionayo tutauza takriban tani milioni 10 za carbon katika soko la kimataifa.
Sawa.
Pesa hizo zipo zinatusubiri tuzichukue kama tukitimiza mikakati hii ambayo nimeongea kwa kifupi leo.
Sawa.
Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika.
Nakushukuru sana Dokta. Dokta ananikumbusha Hilda mwaka 2004 mwanamke wa kwanza kushinda tuzo ya amani, tuzo ya Nobel, tuzo ambayo inaheshimika zaidi, alikuwa ni Wangari Maathai, Mkenya huyu, alikuwa ni mwanaharakati wa mazingira na hicho ndio kitu ambacho kilimpa tuzo. Kwa hiyo akawa mwanamke wa kwanza Mwafrika kushinda tuzo hiyo kubwa. Kwa hiyo naona pia unafuata njia yake ya kuyatetea mazingira. Ni jambo zuri kwa sababu mazingira ni vitu vinavyotuzunguka na ni vitu ambavyo vinatusaidia kuishi. Kwa sababu bila mazingira tusingeweza kuendelea kuishi. Nakushukuru sana, maanake kutetea mazingira ni kutetea uhai. Asante sana Dokta, nawatakia kila laheri katika maonesho ambayo yatafanyika mkoani Pwani, lakini pia katika harakati zenu za kuendelea kuyatetea mazingira. Shukrani sana.
Asante.
Naam.